Baadaye. Manzu.
Asante sana kwa taarifa hiyo ambayo tumeamkia tukifuatilia vile vile upande wetu, na tutajaribu kuzungumza na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wanaofuatilia taarifa hiyo kama wewe. Asante sana Clement Masombo kutoka eneo la Nyeri ambaye ametuletea namna kura za mawakili inaendelea hivi sasa. Kumbuka chama cha mawakili kinatafuta viongozi wapya ambao wataingia afisini kuanzia kesho. Tukiachana na hayo, polisi walifanya operesheni katika jengo moja sehemu ya Kasarani hapa Nairobi na kuwanasa wanawake wawili ambao waliokuwa wakiendesha afisi za kutoa ushauri wa kisheria. Inasemekana kuwa wanawake hao ni mawakili gushi na walikamatwa kwenye operesheni ambayo iliongozwa na maafisa wa polisi wa Kasarani na maafisa wa chama cha wanasheria nchini LSK. Washukiwa hao walielekezwa hadi kituoni Kasarani kabla ya kuanzishwa uchunguzi, wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa kosa la kujifanya mawakili na kutoa stakabadhi gushi. Kulingana na maafisa wa chama cha wanasheria, mawakili gushi wanaendeleza shughuli zao katika mitaa na wala sio afisi zilizoko mijini kama kawaida yao.
And today we had an operation that we carried out in Kasarani. We had received serious complaints from members of the public and advocates in this region that there are some ladies who have been masquerading as advocates and duping members of the unsuspecting members of the public, swindling them a lot of money. We managed to collaborate with the DCI Kasarani, and we have dubbed those two ladies. One of them is known as Christine Musembi, and who now purports to be the drafting counsel, and the other lady is known as Mary Muthoni. The two ladies are held in Kasarani. Is that the Law Society of Kenya is not going to relent on the fight against these persons who are masquerading as advocates. We have to protect our space of practice. We must ensure that the members of the public receive the best services that are there in the legal profession without being conned by these persons. Because like today we have managed to see some documents like wills and testament, or last will and testament of somebody. We have seen agreements. We found them drafting sale agreement of properties worth a lot of money. Clearly showing you that there are so many unsuspecting members of the public who have fallen victim with these persons. This particular law office is hidden in some building, which is a residential area, apartment, place where you can easily see that they are targeting easy prey in this particular region of Kasarani. So therefore, we like to request the members of the public that whenever you visit an office of an advocate and you need to get those services, kindly seek to know their name, run the name through the Google search in the LSK search engine to confirm whether they are licensed advocate, or request them to provide you with their LSK ID card or also their copy of the license to practice for a particular year.
Kibahati mbaya, makaratasi zako zikifanywa vibaya, zikuletee shida na ukuje uripoti katika LSK, hautasaidika kwa sababu hawa si watu wetu. Na kwa hawa watu ambao wameamua kujidai kuwa mawakili na wako kila mahali, tunawapea warning, tisho, muache kufanya kazi ambayo siyo yenyu. Wachieni mawakili kazi yao, wafanye kazi yao, so ndio watende kazi vizuri.